Mara ya mwanzo Mheshimiwa Rais alituahidi kuweka mazingira bora ya wafanya biashara wetu, na mambo hayo tayari ameyatekeleza. Lakini kama sote tungeishi ndani ya moyo wa Dr. Mwinyi kwa kutimiza falsafa na kuishi ndani ya moyo kwa kutimiza falsafa zake, tungeondokana na mambo haya matatu. Jambo la kwanza, tungeondokana na adui ujinga. Nalo hili Dr. Mwinyi amelifanya. Tayari ametuwekea miundombinu ya maskuli wa vijana wetu wanasoma bila shida yoyote, na tunaelekea kwenye muhula mmoja tu. Jambo la pili, tungeondokana na adui ujinga, ambapo Daktari Mwinyi tayari ametuwekea mazingira bora hasa ya wafanya biashara kufanya biashara zao kwa karibu na kupata faida, lakini kwa kutoa mikopo mbalimbali isiyokuwa na riba. Falsafa ya tatu ni adui maradhi, naye Dr. Mwinyi ameitekeleza tena kwa vitendo, na kwa kila wilaya amejenga hospitali ambapo tunakwenda kutibiwa bure. Hayo ndiyo malengo ambayo sote tuishi ndani ya falsafa zake Dr. Mwinyi. Lakini CCM oye! Hamasa hii, hamasa ra. Lakini Dr. Mwinyi, Chama cha Mapinduzi kilimteua mapema kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar. Kwa nini kilimteua mapema? Hatushangai. Tunasema aliteuliwa mapema kwa sifa ambazo anaweza kuiongoza nchi hii, na wala sio rais wa maigizo. Wengine wanaanika dagaa kwa mabuti, wengine wanaanika karafuu kwa mabuti, wengine wanataka kuuza mabungo, wengine wanahimiza bangi. Huyo sio Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi, naomba nizitaje sifa zake kidogo tu na muelewe, huyu ndio rais wa vitendo. Anapoahidi anatekeleza. Moja, tukitizama upande wetu wa kulia, alituahidi wajasiriamali kuwa atajenga soko kubwa Chuini. Mmeliona mjaliona? Sasa hivyo ndio vitu vyake, hababaiki, hababaishwi na mtu yoyote.
2025 tuna
CCM oye! Dr. Mwinyi ni rais mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana anatekeleza haya. Ana nia ya utendaji, anapoahidi anatekeleza, lakini ana imani ya kweli ya kusimamia ile miradi yote ambayo ameianzisha. Dr. Mwinyi ana dhamira ya kweli ya kuweza kuiendeleza nchi hii. Wengine mwanzo alisema Zanzibar itakuwa kama Dubai, wengine itakuwa kama Singapore, Dr. Mwinyi anasema sasa ndiyo wakati husika wa Zanzibar kuwa kitovu cha biashara hapa Zanzibar.
Chama chetu cha Mapinduzi
Dr. Mwinyi ni ana hamu ya kufuatilia majukumu yake kwa vile anawapenda wananchi wa Zanzibar. Lakini vile vile ana imani na amani ndani ya nafsi yake, na ndiyo maana Dr. Mwinyi anahubiri amani kila leo, sio kama marais wale wengine, mguu supu, mara sijui tupigane tutoke siku silokuwa. Dr. Mwinyi hahubiri hicho kitu, anahubiri amani, na huyo ndiyo Dr. Mwinyi. Lakini vile vile Dr. Mwinyi anapenda mshikamano wa pamoja wa kufanya kazi na wenziwe. Ana upendo kwa vitendo kwa wananchi wake, lakini kubwa na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Ana hekima katika utendaji wake, lakini busara imemtawala, na ndio maana sasa mkaona hata kuna mikutano mingine sisi hatuigi wale jamaa, hatuwafati. Tunafanya mikutano ya kuja kuonana na makundi ili tuwaeleze sera zetu, sio kama wale jamaa hawana sera yoyote. Juzi walikuwa wanaiga ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yao ikawa ina vikaratasi viwili havisomeki. Lakini vile vile Dr. Mwinyi ni mtu ambaye anachukia rushwa, yeye ni mwadilifu. Huyo ndio Dr. Mwinyi. Lakini Dr. Mwinyi yeye ni mtu wa karibu na watu kila wakati. Ameunda taasisi nyingi ili kuwa karibu naye. Moja, taasisi ya Sema na Rais. Ndani ya miaka 5 imefanya kazi kubwa sana. Lakini hata yule mtu ambaye anapata namba yake akimtumia message, basi anamjibu wakati huo. Huyo ndio rais wa watu. Na hicho ndio kipenzi cha Wazanzibari. CCM CCM ra. Sasa Mheshimiwa Rais, niingie kwenye jambo muhimu sana la kuomba kura. Naomba kumwombea kura mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke jasiri na mwanamke aliyothubutu kuleta mageuzi ya kweli hapa Zanzibar na Tanzania. Hebu tuone kura zake, mikono juu basi. CCM oye! Nimwombee kura daktari wa binadamu na daktari wa maendeleo wa nchi hii, Daktari Hussein Mwinyi. Mtampa?